Nitumie nafasi hii kutoa maagizo machache yenye lengo la kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano nchini zinakuwa bora na zenye kukidhi viwango, zenye uendelevu, zenye tija na za uhakika wakati wote. Maelezo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, mfuko wa mawasiliano kwa wote uendelee kubaini maeneo ambayo bado yana changamoto za mawasiliano nchini ili serikali iweze kupeleka huduma hiyo mapema sana iwezekanavyo kabla ya mwaka 2020. Wananchi wa maeneo hayo wawe na mitandao ya simu. Lakini mbili, mfuko uendelee kufuatilia kwa karibu sana sehemu zilizojengwa minara ya mawasiliano kwa kutumia ruzuku ya serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo hayo wanaendelea kunufaika, ili tusijenge tu mnara tukauacha umekaa hapo au wanufaishi wananchi. Pale ambako tumeweka mnara, basi mfanye mawasiliano na makampuni ya simu yakatundike vifaa vyake na wananchi wapate mawasiliano. Tatu, kampuni zote zinazotoa huduma za simu na zote ziko hapa na mnanisikia, endeleeni kushirikiana na mfuko huu wa mawasiliano kwa wote ili mfuko huu uweze kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Boresheni bajeti zenu na sasa wekeni malengo yenu kama ambavyo serikali imelenga kukamilisha kutoa huduma za mawasiliano ifikapo mwaka 2020 ili muwe na mpango wa pamoja wa kwenda kupeleka huduma hiyo kwenye maeneo ya vijiji. Lakini nne, kwa wananchi wote tuendelee kuwa walinzi wa miundombinu ya mawasiliano ikiwemo minara iliyojengwa kwenye maeneo yenu ili muendelee kunufaika nayo. Hili nimelisisitiza vizuri na ni jambo muhimu kwetu ili pia tuweze kutumia vizuri. Na hili hata zile maabara tunazojenga kwenye shule za sekondari kwa maeneo ambayo hayapiti mkongo wa taifa, tunaweza kutumia teknolojia mpya ya 4G, 3G, 2G kupata mawasiliano ya internet ili muweze kusoma na kujifundisha namna ya kupata vitabu na kumbukumbu nyingine kupitia mitandao.